Naam, serikali imenunua jumla tiketi 4,000 kwa ajili ya mashabiki kuzitumia kwenda uwanjani kushangilia timu ya taifa Taifa Stars kwenye mchezo wake dhidi ya Uganda Machi 28 ya mwaka huu. Katika tiketi hizo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amenunua tiketi 2,000 kwa ajili ya mashabiki kuelekea mchezo huo wa marudiano wa kusaka nafasi ya kufuzu fainali za AFCON 2023, mchezo utakaopigwa katika dimba la Mkapa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewasilisha ujumbe huo wa rais wakati wa hafla ya hamasa kuelekea mchezo huo ulioendeshwa na shirikisho la soka hapa nchini TFF, huku na yeye akinunua tiketi nyingine 2,000.
Kwetu wasaidizi wake, lakini sisi watu binafsi mpenzi wa soka na tunataka pia tuone maendeleo ya soka na tunataka uwanja ukae.
Naam.
Haya, tunamuunga mkono Bwana Ahmed hapo kwa tiketi 1,000.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa. Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Jitambulishe majina yako yote matatu.
Anifahamu. Mheshimiwa, sasa umetumia jina la Ahmed Ally na umeweka tiketi 1,000. Hili jambo linatupa shida kwelikweli.
Ndio.
Naomba sasa mheshimiwa, ikikupendeza tumia jina la Ally Kamwe kuweka ahadi nyingine. Subiri, mheshimiwa hawezi kushindwa. Twende mheshimiwa.
Unataka tuweke jina jingine kuweka jina la Ally Kamwe?
Kwamba Mike kwa Ahmed Ally umesema 1,000. Sasa itatupa shida kweli mheshimiwa. Tusawazishe tu hapa hapa, sema pia kwa niaba ya Ally Kamwe hapo, msemaji wa Yanga.
Ngoja tunamaliza.
Weka, shika.
Tiketi nyingine 1,000. Kwa hiyo kuna tiketi 2,000, ile moja.
Wewe upo.
Haya, mchezo huo wa Stars dhidi ya Uganda ni muhimu katika harakati za kutafuta nafasi ya kucheza fainali za AFCON, na wadau zaidi wameombwa kununua tiketi kwa mashabiki ili kujaza uwanja wa Mkapa na kuchangia matokeo ya ushindi kwa timu ya taifa, Taifa Stars. Watanzania wametakiwa kuweka kando tofauti zao na kuungana kwa pamoja kuiunga mkono timu ya taifa Taifa Stars ili iweze kufikia malengo yake ya kufuzu AFCON, huku wadau wa soka wakisema mmoja ndio utaivisha timu ya taifa Taifa Stars. Tuungane na Alfred Kavishe.
Mili ya mashabiki hawa kandanda ipo Tanzania, lakini akili yao yote ipo nchini Misri, ambapo kesho Taifa Stars itashuka dimbani kuivaa Uganda The Cranes. Wenyewe wanasema liwalo na liwe, safari hii Uganda hawatoki salama.
Uwezekano kushinda upo kwa sababu bado tunawaamini wachezaji wetu wazuri, wana hali ya kucheza mpira, imani ya kushinda ipo.
Sisi Watanzania wote tuko nyuma yao na tunategemea ushindi utapatikana. Tunacheza wote ni ugenini pale, kwao sio kwao na sio kwetu. Matumaini makubwa, tutafanya vizuri.
Mungu awafanyie wepesi, washinde, lakini pia tuwaombe wachezaji wetu wajitoe, wajitume kwa ajili ya kulipigania taifa letu.
Nyota wa zamani wa timu hiyo Musa Hassan Mgosi anasema ni muda wa Tanzania wote kuungana ili Taifa Stars ifuzu AFCON.
Tuweke mambo ya pembeni, mambo ya Simba, mambo ya nini tuweke pembeni, tuache masuala mchezaji gani, mchezaji gani, si nini hapo, tuweke pembeni, tuombee dua wachezaji waliokuwepo kufanya kazi, sababu Tanzania ina wachezaji wengi sana ambao wanahitaji pia kutetea taifa.
Ule msemo waliwezekanalo leo lisingoje kesho unajidhihirisha hapa, ambapo mipango ya mchezo wa marudiano imekwisha anza.
Dhamira yetu ni kuona ya kwamba Watanzania wengi wanaingia uwanjani siku hiyo.
Hii michezo miwili ya nyumbani na ugenini dhidi ya Uganda ndio michezo ambayo itatupeleka sisi AFCON inshallah.
Vile ambavyo tumekuwa tukijitokeza kwenye mechi za Yanga ambazo nimebahatika kwenda kuona, mechi za Simba na mechi zingine za ligi kuu, tunategemea kuwaona idadi hiyo hiyo ya mashabiki wakiwa wanajitokeza kwenye huo mchezo.
Kumbukumbu ya kumfunga Uganda na kufuzu AFCON mwaka 2019 ni simulizi pendwa kwa Watanzania kuelekea mchezo wa siku ya kesho. Mimi ni Alfred Kavishe wa TBC.